Fanya Hello, hello guys, it's a girl hii na leo tuko maeneo fulani.
Ambie iende.
So guys, kila siku lazima tuwaletee story. Kuna huyu msichana mwenye amekuwa Saudi Arabia anajulikana kama Lilian. Leo nataka tumwalike kwa show yetu atuelezee mambo yenye amekuwa akipitia pale, kwa sababu huyu msichana tumeona story yake pale imesambaa sana kwa mtandao na ameteseka sana. So guys, acha tumwalike nini Lilian ndio atupee hii story. Mambo Lilian?
Poa sana.
Yeah, hebu salimia mafans.
Hi.
Lilian, umetuita hapa kwako ndio utuelezee story yako. Umepitia, umekuwa ukifanya kazi pale Saudi Arabia. So ningeomba uanze kutuelezea story yako.
Okay, mimi mara ya kwanza nilitoka hapa sikuwa na kazi.
Na utaongezea sauti kiasi.
Nilitoka hapa nikienda Saudi Arabia kutafuta kazi juu kazi yenye nilikuwa nafanya ya hoteli iliisha. Ndio nikaamua kuenda Saudia.
Ehe.
Saa nikafika Saudi, nikakaa kwanza kutoka hapa kuenda Saudi nikakaa kwanza sikukaa, ni vile nilitoka tu tukaenda na wasichana wenzangu tukafika Saudi. Fika Saudi nikapokelewa kwa airport, lakini huyo mzee hakukuwa mzuri. Alikuja tu vile alinichukua kutoka kwa airport, alianza akiniambia sijui sitaki mtu ako hivi anaendaenda hivi, na mimi simuongeleshi. Tukaenda tukafika kwake, bibi hakukuwa kidogo, bibi akakuja, nikaelezea watoto, wakaambiwa huyu ndio mfanyikazi wetu, tukakaa na wao 2019.
Ilikuwa mwaka gani? Aha.
Tukakaa hapo kidogo, nikapewa food juu nilifika majioni, nikapewa food nikaenda nikalala. Asubuhi nikaamuka, wakanielezea mahali vitu ziko, nikaanza kufanya kazi sasa. Kufanya nikafanya, nikasikia nimechoka. Siku tatu nimesikia nimechoka. Nikaambia huyo mama, kai mimi sitawezana na kazi hii, kazi nini, nyumba ni kubwa juu nilikuwa nasikia mgongo.
Ona, Lilian, ulikuwa unafanya kazi wapi Saudi Arabia?
Nilikuwa nafanya nini tamamu.
Aha.
Nikafanya hiyo siku tatu, nikaambia huyo mama mimi siwezi, nini sitaendelea kufanya kazi, nasikia nimechoka. Mama akaniambia hapana, utafanya juu huku watu wakikuja unakaa siku chache unazoea.
Mm. Na uko na siku 3. Mhm.
Room ilikuwa ni first second.
Mm.
Sasa mi nikasikia hapana, nimechoka kabisa.
Mm.
Ndio huyo mama akaniambia wacha niambie baba juu yeye hakuwa anaelewa, alikuwa ananifanyia nini signs.
Mm.
Wacha baba akuje nimwambie. Akaambia huyo mzee.
Mm.
Mzee akaniambia utazoea huku watu wakikuja kazi inakuanga hivyo, lakini ukizoea inakuanga rahisi.
Mm. Mm.
Nikakaa nikafanya enyewe, nikaona imekuwa rahisi.
Mhm.
Mshahara ndio ilileta shida.
Mm.
After hiyo tarehe 18 nilienda huko, tulikuwa tumeambiwa kutoka kwa ofisi, hiyo ofisi ya Saudi, we ukifika mkimaliza hizo siku utanini hizo siku mtamaliza tena muanze mwezi fresh.
Mkamaliza mwezi sasa. Mm. Mm. Mm.
Huyo mzee nilimwambia mwezi imeisha kitu tarehe 3, alikataa kunilipa pesa.
Mm.
Tena nikamwambia niko na shida, watoto wangu nimeacha nyumbani, mama ndiye analisha watoto na hakuna chakula nyumbani.
Mm. Mm.
Akaniambia wewe kitu utafanya nipee ID number,
Mm.
account number, order, account na, nini na account number na vitu mingi zenye hata zingine mimi sijui.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mimi kitu najua ni Western Union peke yake ndio najua, hata tulifunzwa kutoka kwa nini, hiyo ndio tulifunzwa.
Mhm. Shule. Mm.
Akaniambia kama una hizo vitu itabidi utafute hizo vitu ndio unipatie nikutumie pesa.
Mm. Mm.
Nikaitisha tena tarehe 10, tarehe 5, nikaona hapana.
Mhm.
Nikaachana, nikasema wacha ningoje date 18 ifike ndio nimwambie anipatie pesa.
Mm.
18 ikafika, 19, 20 anipatie pesa.
Mm.
Tena nikamuitisha nipatie do.
Mm.
Akaniambia do, leta zile vitu nilikuitisha.
Mm.
Ilibidi nipige simu kwa ofisi yenye ilituleta, hiyo ya Saudia.
Mhm. Mm.
Kupiga simu walimwambia anilipe pesa.
Mm.
Kunilipa pesa tena nikakaakaa, but huyo mzee bado ananichukia na mimi sijui.
Mm. Mm.
Nikakaa nikakaa, Nikafanya kazi, lakini bado mzee ako na chuki na mimi.
Mm. Mm.
Nikafanya kazi, nikafanya kazi, mzee bado anasikia vibaya.
Mm.
Ikafika sasa raundi ya pili, sijui mzee alienda akakuja na vitu gani, alienda supa akaniambia, si uende uchukue nini hizo vitu kutoka kwa gari.
Mm. Mm.
Nikaenda nikapata vitu tulikuwa tudogo, yeye alikuwa amebeba maziwa na vitu zingine zile mzito mzito, akaniachia tu tukaratasi, nikasanya nikasanya zote nikabeba kwa mkono.
Mhm. Mm.
Mzee alirudi kuniambia
Mm.
eti umemaliza? Nikamwambia nimemaliza. Toka hapo mzee akarudi akaniambia
Mm.
umemaliza nini kusanya vitu? Nikamwambia juu hapo nimemkuta akiwa na sumu kwa sahani,
Mhm.
Mm.
sahani ya chakula yenye nilikuwa na nimewekewa food. Mama akaenda nje.
Mhm.
Mm.
Vile tu huyo mzee aliniona tu hivi na kuniuliza hiyo maswali, tumemaliza kusanya vitu,
Mm.
Mm.
alistuka akasimama, na mimi nikasimama nikashindwa, kai kunaendaje?
Mm.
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 Huyo mzee na yeye alistuka akasimama, akasimama akaniambia,
Mm. Saa hizo uko na miezi ngapi?
niko na miezi 2, hata mshahara wa miezi 2 sijalipwa.
Mhm.
Mm.
Mm.
Nikamwangalia na yeye akastuka akasimama na dawa yake, akarudi akatoka akaenda.
Mm.
Mhm.
Mm.
Na nini hapo mahali alikuwa ameshika hiyo dawa, food yako ilikuwa tu hapo.
Alikuwa hivi kwa sahani
Ai, alitaka kuweka.
ya kwanza alikuwa ameweka, hiyo ni ya pili.
Mhm.
Sasa mzee kuniona akiwa na hiyo sumu kwa sahani hivi, mimi nikamwangalia na yeye akaniangalia.
Mhm.
Kutoka hapo akatoka akafanya nini, akaenda.
Mm.
Kaenda akakaa tena, akaamka akakumbuka kulikuwa na chakula ingine yenye walikuwa wameweka kwa woma nini hiyo woma ya kuoma chakula.
Yes.
Mm.
Akaenda akachukua hizo vitu zenye wanapika kama tumandazi, lakini si mandazi tu, vitu zingine zinakaa keki hivi.
Mm.
Mhm.
Akachukua akajipelekea mwenyewe, si vile walikuwa wakiniambia peleka nini hiyo karatasi utandike, ukujie vitu vikombe nini hiyo chakula.
Mm. Mm.
Sikuambiwa, mama yeye hakujua, alikuwa nje.
Mhm.
Sasa wakati mama alikuja, mzee asapeleka chakula hiyo chakula yao iko huko, wanaendelea kukula. Mama kukuja akapitia hiyo mlango ya jikoni akaniambia, Auntie Lilian, sasa huko si wanaongeanga na Kiarabu, nilikuwa nimeshika mimi nilikuwa nimeenda, lakini huyo mama alikuwa ananiambia lazima utajua Kiarabu.
Mm.
Mhm.
Lazim, lazim.
Sasa mimi mama akaniambia ati Auntie Hakil, nikamwambia hana kois.
Mm. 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 Mm.
Sasa mama akaniambia lesh, nikamwambia niko sawa, mimi
Umeshiba.
Umeshiba.
nimeshiba.
Mhm.
Akaniambia mara tatu, nikamwambia niko sawa.
Mm.
Vile nilimwambia niko sawa, mama akasema na mbona anakataa chakula? Mama akapepa ile chakula waende kukula.
Mhm.
Fikisha tu pale mzee ameketi, mzee akamwambia hapana, usiweke hiyo chakula hapa, iko na corona.
Mm.
Mama akamwambia iko na corona kwa nini? Akasema hapana, iko na corona.
Mm.
Mama akasema hapana, haina corona, si mimi ndio nimepika nikaweka hapa.
Mhm.
Mm.
Mzee akasema hapana, wewe tupa hiyo chakula serious para. Alafu mama akamwambia la, sitatupa hii chakula.
Mhm.
Mzee akanini, mama akasema hapana, nitaweka chakula, kwani tunamforce kukula na amekataa. Mzee kuinuka, yani mama kuenda kufanya hivi amwage kwa sahani, mzee akasimama akafanya ile sahani hivi.
Mhm. What? Mhm.
Mama hakunini, akastuka ni nini, akachukua ile chakula akatupa kwa dustbin.
Mm.
Wakarudi wakaketi. Sasa kuketi akaelezea mama.
Mhm.
Mama aliniangalia tu hivi kukuja jikoni. Akamwambia sasa hiyo iko na dawa.
Mhm.
Vile alimwambia iko na dawa, wakaendelea kuongea. Ndio kumaliza kukula, mama akanichukulia vyombo zote akaniletea kwa sinki, akaniambia osha vyombo.
Mhm.
Vile aliniambia osha vyombo, alafu baba akakuja akasema na si angekula hiyo food, na anaongea tu na Kiarabu na hawakuwa wamejua kama ninashikanisha.
Kama unajua ya. Mhm.
Sasa huyo mbaba yeye akatoka akapanda akaenda kwa room yake. Mama yeye akabaki tu hapo jikoni akiniangalia.
Mhm.
Na mama alikuwa mzuri, papa ndiye alikuwa mbaya.
Mm.
Mama akaniambia si upike basi chai, upike na hiyo nini ukule. Kulikuwa na hizo vitu za nini hizo nyama za kuku.
Mhm.
Tijaji.
Akaniambia si upike ukunywe nini chai nayo. Nikamwambia hapana, mimi niko sawa. Juu sasa niliogopa. Mimi nikaosha hizo vyombo nikamaliza nikapaka. Kukaa
Mm.
ikawa sasa ni shida. Sasa shida imeanza.
Mhm.
Niki mwezi ikaisha kuitisha pesa tena ingine mzee anakataa.
Mm.
Nipeleke tena tuende tukanini pesa tutume anakataa.
Mhm.
Dakika ya mwisho mama akamwambia mpeleke, tukaendanisha na mama na huyo mzee. Kufika mama anamwambia si unaona hakuna, nikamwambia huyo mzee hapo Western Union, nikamwambia si unaona hakuna Western Union, hakuna transfer money venye ulikuwa unasema charges.
Yeah.
Mzee akasema yeye akanyamaza tu, hakunijibu akanyamaza.
Mhm.
Sasa huyu mtu mwenye alikuwa anatuandikisha hawakuangi Waarabu.
Mhm.
Akangoja tumemaliza, ilikuwa kitu saa 11. Akangoja huyo mzee ametoka, akaniita akaniuliza kwani ni shida gani inafanya mkelelanishe na huyo mzee?
Mm.
Nikamwambia shida ni pesa, anasema eti kuna charges.
Mhm.
Akaniambia hapana, hawa watu wanatesanga wasichana wa kazi. Vile tu aliongea hivyo, akaniambia wewe tu nyamaza.
Mhm.
Huyo mzee alikuwa amekataa hata kusaini.
We?
Ndio pesa zikuje Kenya, alikuwa amekataa.
Mm.
Sasa huyo mama akamharakisha, yaani huyo mzee akamharakisha, ndio akatuma nini, akasaini. Tena kusaini ile karatasi yule mzee alikuwa anakataa asinipatie.
Mm.
Juu nikamwambia hizo pesa kuna namba ziko hapo, hizo na hizo namba ndio nitatoa nitume nini siende kutoa pesa nyumbani. Mzee alikuwa amekataa. Yule mtu wa nini huko Western Union alichukua, alimwambia pea huyu msichana karatasi.
Mhm.
Akanipatia, lakini tukienda aliniambia leta hiyo karatasi. Akaeka. Tukaenda tukafika kwake, hata simu alikuwa ameninyima.
Aha. Na alikuwekea pesa yote time mlienda hapo nini Western Union ya hiyo miezi yenye hakukuwa amekulipa?
Huyo mwezi wa kwanza ilibidi alipe.
Mhm. So alikuwekea.
Mwezi wa pili.
Eh.
Hii ni mwezi wa pili sasa.
Mhm.
Mhm.
Sasa kufika hii mwezi tena nini sasa after kuninyima hiyo karatasi tukaenda tukafika kwake,
Mm.
akaniambia na si umetu, nikamwambia si ulete hiyo karatasi ndio iko na pesa nitume nyumbani.
Mm.
Akaniambia eti pesa gani? Nikamwambia hizo namba zenye ziko hapo ndio nataka nitoe ndio nitume pesa nyumba.
Mhm.
Hizo ni pesa juu wataenda kutumia hizo namba Western Union.
Nyumbani. Mhm.
Akaniambia bibi akamwambia hapana, mpe tu nini yake. Hizo ni vitu zake mpe, si umemalizana nazo.
Mm. Yes.
Haya, akarudi akakaa, akachukua hiyo nini, akachukua hiyo pesa nini, hiyo karatasi akanipatia. Nikaangalia juu sasa sina credit.
Mhm.
Nikamwambia si unisaidie na nini na simu nipige nyumbani.
Mm.
Eti pesa zako si umetuma nyumbani zote, mbona hukubakisha? Nikamwambia mimi najua kwa contract lazima kila mwezi uwe ukinipatia simu naongea nyumbani.
Eh. Eh, yeah.
Instead ya kuongea nipe tu nitume pesa nyumba niwasomee.
Mm.
Alikuwa amekataa, lakini bibi akasema hapana, mpatie tu.
Eh.
Ndio akakubali akanipatia, nikatuma nyumbani.
Yes.
After hapo sasa maisha ilianza kuwa ngumu.
Mhm.
Mzee inabidi anaambia watoto wananitusi hapo kwa nyumba, sasa hakuna amani, ikafika chakula nimenyimwa.
Yeah.
Mi nikaona hii maisha imekuwa ngumu. Nilibidi hadi nipige simu na msichana mwingine alikuwa huko nikamwelezea.
Mm. Mhm.
Kumwelezea, msichana akaniambia ni sawa. Kitu utafanya nikusaidie Kemboi.
Mm.
Ilibidi ni Kemboi.
Mhm.
Nikatoroka.
Ukakemboi. Uko na miezi ngapi sasa?
Hiyo niko na miezi 2 na nusu.
Gai. Aha.
We?
Nikakemboi. Sasa
Mm.
Aha.
vile nilikemboi, nikaenda nikapata maaskari.
Eh.
Uh-huh.
Mhm.
Wakanisimamisha, wakaniambia unaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia mimi nataka kuenda Riyadh kwa ofisi yetu. Wakaniambia kutoka hapa kuenda Riyadh ni mbali.
Mm.
Hapa ni Dammam, itabidi utumie 300 kutoka hapa hadi Riyadh.
Mm.
Mm.
Nikamwambia sina hata shilingi. Akaniambia kitu utafanya,
Mm.
utasimama tu hapa. Leta hizo nguo zako. Juu hata chakula nimenyimwa, leta hizo chakula zako. Yaani nini nguo zako.
Ulikemboi na manguo zako?
Mi nilipanga nguo zangu nikatoka. Juu sasa makelele watoto wanakutusi, papa na papa wanaamka wao wanaenda kulala.
Mhm.
Mm.
Mi nikaona hiyo maisha imekuwa ngumu, sina amani kwa hiyo nyumba.
Mm.
Mm.
Nikatoka.
Mhm.
Vile nilitoka, nikaenda tu hapo kwa maaskari nikakaa, wakaniambia mwaga manguo zako chini kwa faranda. Nikamwaga, wakaangalia kila kitu, wakasema wacha tuangalie hizi nguo zako, hata kama tukikupeleka polisi ukae,
Aha.
Mm.
ndio akikuja in case tukimpigia simu akuje, ndio asikuje kusema eti umemwibia kitu yake yote nini.
Mm. Eh.
Wakaangalia wakasema hakuna kitu yake, ni hizo ni nguo zako tunaona.
Mm. Mm.
Mm.
Wakaniambia ingia kwa ndani ya gari, nikaingia tukaenda.
Mm.
Vile tulienda, tukaenda tukafika tu polisi. Wao wakanichukua wakaniweka karumu kingine hapo nikaketi.
Mm. Mm.
Mhm.
Kukaa dakika hata sikukaa muda mchache. Ni kama huyo mwanaume alitangulia mbele yangu, alijua tu nimetoka akatangulia.
Mm.
Yes.
Mm.
Kufika huko dakika chache naitwa.
Mm.
Naambiwa bosi ako hapo ndani, ongea na yeye.
Huko kwa nini?
Hapo ni polisi sasa hapo Dammam.
Riyadh. Oh, eh.
Tukaongea nikawaambia mimi sirudi na huyu mwanaume.
Mhm.
Mm.
Mimi sirudi kwake, heri nirudi nyumbani. Mimi nataka kurudi nyumbani. Wakaniambia corona iko, hakuna mahali utaenda, hakuna ndege zinasafiri nyumbani.
Mm.
Sasa mimi nikashindwa nitarudi aje, nini nitakaa aje.
Mm.
Nikamwambia hata nini hizi za kudipoti haziko.
Eh.
Wakaniambia wewe tu utavumilia corona ikiisha ndio huyu ajue venye atakurudisha.
Mm.
Eh.
Mimi huyo mzee aliongea na wao nirudi kwake niendelee kufanya kazi.
Eh.
Na hivyo ndio aliongea na wao nikakataa kabisa, wakaniambia hapa hakuna kukaa.
Mhm.
We.
Unaenda na yeye.
Aha.
Eh.
Nikatoka na yeye nikaenda.
Eh.
Vile nilitoka na yeye kuenda kufika kwa nyumba, mama yenyewe alinikaribisha vizuri akaniambia wewe fanya kazi, wachana na mambo ya huyu mzee.
Eh.
Mm.
Eh.
Mzee naye akikuja ananisomea. Siku ingine ukitoroka ujue sitakulipa pesa ya mwezi, hiyo siku sitakuhesabia.
Mm. Eh.
Huku ulikuja kufanya kazi, unajua ni pesa ngapi nilikutoa nayo huko kwenu?
Mhm.
Eh.
Utanilipa ndio uende kwenu.
Eh. Iya.
Nikamwambia mimi sikujua, hatukuambiwa.
Mm.
Eh.
Akaniambia okay, fanya kazi. Nikapanguza na nilifanya huwa kazi nilikuwa nimeshika, nilikuwa nafanya haraka.
Mhm.
Mm.
Nikafanya, ilikuwa masaa 4 nikirudi, by saa 8 saa 9 nilikuwa nimemaliza. Sasa mama akaniambia unaweza enda sasa upumzike kama nini dakika 15 tena urudi uiron hizi nguo, kuna mahali tunaenda.
Aha.
Nikapumzika, nikarudi, nikairon hizo nguo. Mimi nikamwambia siendi na wao, wacha tu nikae kwa nyumba.
Mm.
Mama akaniambia kwa nini si tuende? Nikamwambia hapana. Ndio sasa mama akaniambia kaa tu tuende. Nikakataa, wao wakaenda peke yao.
Mhm.
Mhm.
Wakaenda wakarudi wakanikuta niko kwa nyumba na hakuna chakula mimi nimekula, wao wameenda wakula, lakini hawashughuliki na wewe. Na kutoka asubuhi nimekunywa kamkate slice mbili
Yeah.
Mm.
na strong tea kikombe.
Mm. Eh.
Mimi nikasema hapana.
Mm.
Nilikaa nikakaa hiyo usiku tena asubuhi nikaamka nikaendelea na kazi.
Mm.
Maisha tu kelele ni ile ile, hakuna change imechange hata kama nimeenda polisi, hakuna kubadilika.
Mhm. Mm.
Tulikaa mimi nikasema hii, nikakaa nikasema maisha ni ngumu tena. Nikapiga simu ofisi, nikawaambia mimi haki nirudishe nyumbani.
Mhm.
Mm.
Akaniuliza ni kwa nini.
Ofisi ya Saudi ama ya Kenya?
Ya Wakenya nilimtumia message ya kureply.
Mm.
Sasa mimi nikasema hakuna haja, nitateseka tu, acha niongee na hawa.
Mm.
Mm.
Hao wa Saudi.
Nikawa sasa naongea na wao.
Mhm.
Mm.
Nikashinda kuongea na wao, nikashinda kuongea na wao.
Mm. Mm.
Sasa wakati ilifika mimi nikasema hapa tena sikai.
Mm.
Vile niliongea na yule mzee wa ofisi, yeye aliongea na huyu mzee.
Mhm.
Mm.
Akamwambia huyu msichana ni kama amekataa kazi kwako.
Mm.
Mm.
Vile alimuongea na yeye, ni kama aliwaitisha mfanyikazi mwingine wakasema hawana.
Mm.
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 Mzee akasema wacha atafute mfanyikazi.
Mm.
Mzee akatafuta mfanyikazi akaleta, akanitoa kwa nyumba yake akanipeana kwingine.
Mhm.
Mm.
Na hapo kwingine hata tukiwa kwa gari nikipelekwa huko ni makelele.
Mm.
Mm.
Ni makelele tu juu mimi nilikuwa nimekataa huyo mzee, nikamwambia unajua mimi ulinitoa kwa ofisi, kwa hivyo ofisi ndio itanitafutia kwenye nitaenda.
Yeah.
Mm. Ni ukweli.
Akaniambia ofisi inajua, hebu ongea na watu wa ofisi.
Eh.
Nikaongea na wao huko wa Saudia.
Mhm.
Mm.
Wakaniambia we enda tu na huyo, sasa tumejua kwenye unaenda.
Mm.
Mm.
Nikaenda tu.
Huko kwa gari hao watoto ni wasumbufu pia, kama wale watoto wananipigia makelele hata sijakaa na wao siwajui.
Mm.
Mm.
Mimi nikakaa nikaenda nikavumilia kelele bado ni ile ile, shida ni ile ile.
Mm.
Mm.
Nikavumilia tu nikasema wacha nifanye kazi. Ikafika nayo huyo mama ni mbaya.
Mhm.
Akapia akaniambia unajua Shamira? Nikamwambia simjui. Hebu ni Mwafrika mwenzako ongea na yeye ako huko nini kwa ofisi. Nikaongea na yeye.
Mhm.
Akaniambia shida ni nini? Nikamwambia huyu mama watoto wake ni wabaya na kelele na bado shida ni ile ile kwenye penye nilitoka huko pia ni hivyo, na pesa na yeye amekataa kunilipa.
Mm.
Huyo akaniambia wewe fanya kazi nitamuongelesha. Hiyo ni ofisi ingine sasa.
Mm. Yeah.
Ilifika huyo sasa huyo mama eti juu nimekataa kufanya kazi, mama ananiitia maaskari wanakuja. Mi nikasema, nikaambia maaskari juu mimi si nyinyi mlinitoa Kenya, ofisi ndio ilinitoa Kenya. Nyinyi niitieni ofisi ikuje nichukue nirudishe kwa ofisi, mimi nirudi kwetu nyumbani.
Mm.
Hao maaskari wakasema huyu msichana anaongea ukweli. Juu hata nini tukimpeleka polisi bado ofisi ndio itakuja kumchukua.
Yeah.
Kutoka hapo huyo mama tukakaa na yeye siku chache.
Mhm.
Mama akawa na madharau. Sasa mimi hapo ndio nilikaa nikaona huyu mama hapana. Juu mzee wake alikuwa ametoka ameenda.
Mm. Yeah.
Mama ilibidi aambia maaskari wanitoe, wanipeleke, nikakataa. Akaniitia sasa, sijui nitasema aje, sister yake bwana yake ndiye aliita akakuja. Huyo bwana akaniambia niingie ndani ya gari yake, nikakataa.
Mhm.
Bado uko na miezi ngapi?
Hiyo sasa ni mwezi wa tatu.
Mm.
Eh.
Sasa huyu mama akasema eti kama hutaki,
Mm. Mm.
sikutaki hapa kwangu, mimi nimekataa uende, sitaki unifanyie kazi.
Mm.
Mhm.
Mm.
Badala hiyo kusumbuana hiyo mwezi na nisijamaliza hata mwezi.
Mm.
Mm.
Sasa mama vile nilikaa hapo akinisomea, mimi nikasema hapana. Ananisomea kutoka kwa ghorofa nikiwa hapa nje na maaskari.
We.
Na huyo bwana ya sister yake sasa amekuja.
Mm.
Akaniambia eti ingia kwa hii gari yangu, nikakataa, nikasema siingii, mimi sikujui.
Mm.
Ingekuwa ni bwana ya huyu, at least najua yeye mimi nafanya kazi kwake.
Eh.
Alichukua kitu kama kanini kanyaunyo kalikuwa hapo.
Mhm.
Akanigonga moja, nikamwambia mimi siendi na wewe juu sikujui.
Mm.
Simu yangu huyo mama hajanipatia, manguo zangu ziko huko hajanipatia. Huyo mama akaniambia, akasema kama ni nguo utaletewa hapo chini, simu sikupei. Maaskari wakamwambia mpe simu ya vitu zake zote aende.
Mhm.
Sasa ndio maaskari walisema wacha sisi tujitoe, wakajitoa wakaenda.
Mhm.
Vile walijitoa wakaenda, ndio sasa huyu mwanaume alipewa hiyo simu, akaniambia ingia kwa hii gari sasa anataka kunichapa kabisa, akanigonga moja, nikaona huku ni kwa wenyewe.
Mm.
Akakuchapa?
Alinigonga nini moja hii hapo kanyaunyo kamoja.
Mm.
Oi, pole.
Nikasema in case niuliwe juu huwa nasikianga hao watu si wazuri.
Mm.
Mm.
Nikakubali tu na kitu kilinisaidia ni maombi. Nilikuwa nikiomba juu mimi siwajui.
Mm.
Mm.
Nikashinda nikiomba ndani ya gari, niko peke yangu na sijui kwenye napelekwa.
Mm.
Huyo mzee alinichukua
Mm.
Mhm.
akanipeleka.
Mm.
Na nilikuwa na hizi simu ndogo peke yake.
Mm. Mm.
Ndugu yangu alikuwa akinitumia pesa kama ni 500, 1,000 kwa simu, ananiuliza penye niko juu sasa walijua shida yangu, nikaanza kuwaambia.
Mm.
Mhm.
Mm.
Alikuwa ananiwekea credit ananipigia.
Mm.
Saa vile alinipigia, sasa vile alinipigia hiyo credit ikabaki. Hiyo credit ndio ilinisaidia nikaandika message kwa hiyo ofisi ya Riyadh.
Mm. Mm.
Vile nilipiga message kwa hiyo ofisi ya Riyadh, niliandika message.
Mm.
Sasa ofisi ndio wakanipigia, nikawaambia mimi niko hivi na hivi na kwenye napelekwa sijui hata hakuna nyumba hata moja.
Mhm.
Tuliingia tu kama ni mahali kama kuna desert, juu mchanga tu peke yake ndio unaona kwenda huku hata nyumba hakuna, tumetoka kwa barabara sijui kwenye ananipeleka.
We.
Mimi sasa nikaanza kulia hapo kwa ananiambia wewe hujui huku ni Saudia.
Mm.
Nikaanza sasa kulia hapo ndani ya gari, tukaenda tu, mimi nikasema sasa hapo naambia Mungu tu wewe unilinde juu mimi sijui kwenye napelekwa.
Mhm. Mm.
Tukaenda nao.
Mhm.
Tukaenda na huyo mtu tukafika hapo hapo ndani. Sasa vile nilipiga ile simu na yeye akapigiwa, hapo ndiye aliulizwa, unampeleka wapi?
Mhm.
Na wewe si we mwenye ulimtoa Kenya, na kwenye alipatizwa si wewe bosi yake, unampeleka wapi?
Mm. Yeah.
Akamsomea akamsomea, nikute mmemfanyia kitu yoyote, wewe ndio tutafunga.
Mm.
Akamsomea akastuka, halafu akinirudishia kwa kasimu ananiambia, wewe ni mjinga sana, unapiga simu kwa ofisi eti ninasomewa. Nikamwambia juu sasa mimi sijui kwenye mnanipeleka, si mungenirudisha kwa ofisi.
Mm. Yeah.
Hapo ndio huyo waliniachanisha hapo, wakaniambia hapa ndio utaishi, hakuna chakula utapewa. Nikashinda kutoka saa 4 hadi saa 12 ya jioni.
Mhm.
Ndio walikuja kunitoa hapo. Ni ndani na mchanga, hakuna hata nyumba hata kidogo.
Na hakuna watu wenye wanapita.
Hakuna, huko ni ndani, tuliingia ndani kabisa.
Yes.
Mimi nilikaa nikaona, nimeona hapo kuna shida.
Mm.
Mimi nikaingia nikasema hapa hapana. Vile nilikaa tukakaa akanirudisha tena. Vile alinirudisha ilikuwa majioni.
Aha.
Tukarudi. Vile tulirudi tukakaa kwa.